Hii ni sehemu ya pili katika msimu huu wa tatu wa simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam Tanzania tulikuwa tunashuhudia sintofahamu ikitokea pale hospitalini kwa mamake na Hajrati kutoonekana ghafla katika wodi ambalo alikuwa amelazwa, huku tukimshuhudia mwanamke ambaye hatukujua kabisa alikuwa ni nani akiwa anatoka haraka ndani ya hiyo wodi, lakini pia Komando Martini naye akiwa amewahishwa tayari hapa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Huku upande wa pili sasa msituni, Jeff alikuwa anashangaa kuona Bosco alikuwa ameliandika jina lake kwenye jiwe na kulipiga X. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya pili ya msimu huu wa tatu wa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hatimaye sasa Jeff anajikuta yupo kwenye wakati mgumu. Roho ya woga ilikuwa inamwingia. Anahofia kuendelea kumfuatilia Bosco kwa sababu alikuwa ametafsiri ile alama ya X iliyo kwenye jina lake ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba Bosco atamuua. Lakini pia alifikiria suala zima la kuhusu Fatma. Alikuwa anajiuliza ataweza vipi kurejea kwenye himaya ile bila kuwa na Bosco. Ni jambo tata na gumu pia, kwa sababu mbali na kutokuweza kupewa kibali cha kuendelea kuishi kwa ile himaya, lakini vile vile hatuweza kabisa kutoroka na Fatma na hivyo kupelekea ndoto yake kwenda mrama. Mambo hayo yalikuwa yanampasua kweli kweli kichwa bwana Jeff. Alikuwa anashindwa kabisa ashike lipi aache lipi, lakini mara baada ya kutafakari kwa muda mrefu, mwisho wa siku aliyakumbuka maisha ya gerezani, tabu na kila maisha ambayo alikuwa ameishi huko. Na sio hivyo tu, bali alikumbuka pia mchakato ule kabambe ambao leo hii ulikuwa umemfikisha katika mazingira kama hayo. Mara baada ya kukumbuka safari nzima ya maisha yake ambayo alikuwa amepitia, kuchekecha na kuchuja changamoto ngumu ambazo alikuwa amepitia, aliona kwamba hakuna haja ya kuendelea kumwogopa yule mtu wa kuitwa Bosco. Kwa sasa aliamua kuketi kando kidogo ya ngome ile ambayo aliona ndiyo makazi yake. Alitulia na huku alikuwa anavuta pumzi arudi ili kusudi ale naye sahani moja kuhakikisha kwamba anaondoka naye, na kisha sasa afanye mchakato wa kutoweka kabisa na Fatuma. Hilo ndilo lilikuwa lengo lake kubwa ambalo linafanya sasa bwana Jeff kuvaa moyo wa ujasiri ambao unafanya kuendelea kula sahani moja na Bosco licha ya kwamba alikuwa ameshaona ishara mbaya juu yake. Wakati hayo yanajiri sasa huku msituni kati ya Bosco pamoja na Jeff, tukielekea sasa upande wa pili, safari ilikuwa inazidi kuendelea kwa uchovu na utepe wa aina yake. Gwalu alikuwa anamtia moyo Hajrati ajikaze ili kusudi wawahi kufika kuna ngome ile ambayo alimuona mtu ambaye alikuwa anafanana naye. Lakini kwa kuwa wawili hawa walikuwa wametembea mwendo mrefu mpaka sasa, iliweza kupelekea Hajrati kuchoka kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa amezoea kabisa kutembea umbali mrefu kama huu. Katika makuzi yake yote alikuwa anatumia chombo cha usafiri, hasa safari za mbali. Kwa sasa kitendo cha kutembea umbali mrefu ikiwa tatizo katika upande wake. Alichoka na kisha aliomba wapumzike kidogo, ndipo sasa waendelee tu na safari kwa mara nyingine tena. Gwalu hakuwa na pingamizi, japo hakufurahishwa kabisa na kitendo hicho, lakini sasa ilibidi akubaliane naye tu kwa sababu hawezi kumwacha mwenyewe. Lakini muda mfupi tu baadaye, mara baada ya wote kuketi chini kwa ajili ya kupumzika, ghafla waliwekwa chini ya ulinzi na watu ambao walivaa maski kufunika sura zao. Watu hao walivaa gwanda za kijeshi na huku mbavuni walikuwa wamebeba silaha nzito za kivita. Walikuwa ni wanaume wanne. Gwalu akarusha ngumi yake kwa ajili ya kujitetea. Ngumi yake hiyo ilikwenda kumpata mwanaume mmoja ambaye yeye peke yake ndio alikuwa amevaa kofia iliyokuwa na rangi nyekundu. Vile vile hakuwa na maski kama ambavyo ilikuwa kwa wengine. Uzito wa ngumi ile ambayo Gwalu alikuwa amerusha ilipelekea kofia ya mwanaume huyo kudondoka chini. Aliifuata na kisha kutoa amri alegezwe na kufikishwa katika sehemu husika. Amri hiyo alikuwa anatoa sambamba na kuinama chini kuokota kofia yake, na kisha alimkaribia Hajrat pale ambapo alikuwa amesimama. Alimbusu na kisha kumchezea chezea nywele zake ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba ziko ovyo ovyo, shauri ya maswaibu ambayo yalikuwa yamemkumba huyu mwanamke huko msituni.
Na mwisho alivutwa na kisha kupelekwa mahali ambapo asipopajua yeye. Wakati huo Gwalu alikuwa anaonyesha kupoteza fahamu mara baada ya kushushiwa kipondo kikali. Gwalu pamoja na Hajrat walifikishwa mpaka kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Walibwagwa mbele ya Dr. Tambwe ambaye huyu alionekana kuketi katikati ya uwanja wa kambi yake, na huku alikuwa anavuta moshi wa tumbaku uliokuwa unateketea kwenye kiko. Umewapata wapi tena hawa mbwa? Dr. Tambwe alikuwa anauliza vile swali kwa dharau kubwa, na huku alikuwa anawatazama usoni watu wake. Nimewatoa mbali sana Don, na hii yote na kutaka kukuaminisha kwamba uko na watu makini kabisa. Huyu ambaye unamuona hapa ameregea, ilibidi apunguzwe kasi ili kusudi atie amri bila shuruti. Lakini pia huyu mwanamke bado ni mrembo sana bosi. Unaweza kumtumia kupunguza mawazo pindi ambapo anagafirika. Nafikiri anaweza kuwa tulizo la moyo wako nzuri tu. Alikuwa anajibu vile mmoja kati ya wale watu waliowakamata Gwalu pamoja na Hajrat. Dr. Tambwe naye aliangua kicheko kikubwa. Mara baada ya kumaliza cheko lake akamtoa shati usoni Hajrat kwa lengo la kuiona sura ya mwanamke huyo, na pindi alipoiona alishtuka kweli kweli kuona kwamba ilikuwa ni sura ya Hajrat. Hata Hajrat naye pia alishtuka kweli kweli kuiona sura mbovu ya mwanaume huyo ambaye alikuwa anaendesha maisha yake kwa kutegemea damu za binadamu. Dominic, siku hizi ndio umekuwa gaidi? Kwa taharuki kubwa kabisa Hajrat alikuwa anamuuliza pale Dr. Tambwe, na Tambwe kabla hata ya kumjibu alimnasa kibao na kisha alizungumza. Futa kabisa jina la Dominic. Kwa sasa mimi naitwa Dr. Tambwe, jina la babu yangu. Hivi ni kwa nini unapenda kuyafuatilia maisha yangu ya malaya? Ni kwa nini unacheza na tonge langu efala? Hebu kumbuka maisha ya nyuma Hajrat. Ulikuwa unapenda kunithamini, lakini mara baada ya kufukuzwa kazi na mali zangu kutaifishwa, ukanikana kabisa kwa sababu ya umaskini wangu. Sikuwa tayari kabisa kwa kupoteza uende. Nilipania kutumia njia yoyote ili kusudi kuhakikisha kwamba unakuwa na mimi, kwa sababu wakati ule tayari ulikuwa na mjamzito. Nia yangu ilikuwa ni kujenga familia iliyo bora kabisa na wewe, na mimi niwe baba bora kabisa katika hiyo familia. Lakini sasa umasikini wangu ukapelekea kuonekana na kusema kwamba ujauzito sio wangu. Wewe ndio chanzo cha mama yangu mzazi kufariki dunia Hajrat. Wewe ndio sababu ya kuyayumbisha maisha yangu. Kwa sasa itosha kusema kwamba ubaya utalipwa na ubaya. Alikuwa anazungumza vile kwa hisia kali kweli kweli Dr. Tambwe, na huku machozi alikuwa anamtoka. Mara baada ya kuzungumza hivyo, sasa alichoma bastora yake, aliikoki tayari kwa ajili ya lengo la kusambaratisha ubongo wake, huku akihema haraka haraka, jasho nalo likimtoka wakati huo akiwa amemnyoshia bastora Hajrat. Dr. Tambwe alikuwa anaendelea tu kunong'oneka sambamba na kujihesabia namba, na huku shauku ya kumuua mwanamke huyo nayo ilikuwa inamjia pima. Wewe ni miongoni mwa maadui zangu wakubwa sana wasiostahili kabisa kuendelea kuishi katika dunia hii. Umevuruga sana maisha yangu Hajrat. Umepoteza ndoto zangu nyingi, mwanamke malaya na mlaghai mkubwa kabisa wa mapenzi wewe. Alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa uchungu kweli kweli Dr. Tambwe, na huku uso wake ulikuwa umeshakaa kwa machozi. Hivyo hivyo Hajrat naye alikuwa anaangua kilio sambamba na kuomba msamaha ili kusudi Dr. Tambwe asichukue maamuzi kama hayo. Hata hivyo wapambe wa Dr. Tambwe nao pia walikuwa wanachangia kufanya jitihada za kumshawishi aache kufanya maamuzi kama hayo magumu. Hatimaye kweli kabisa Dr. Tambwe alipunguza munkali, akadondosha chini ya bastora yake na kisha kurejea kuketi kwenye kiti kile ambacho alikuwa amekalia muda mfupi uliopita kwa mwendo wa madaha na huku akiwa na wingi wa hofu. Hajrat alifuata Dr. Tambwe pale ambapo alikuwa ameketi. Aliamua kujishusha, akaomba radhi kwa jambo lile ambalo lilishawahi kutokea kati yao miaka mingi iliyopita. Lakini pia hakuishia kuomba msamaha peke yake, bali alimpatia mabusu motomoto sanjari na kujilegeza kwa kifua cha mwanaume huyo ambaye alikuwa anaendesha maisha yake kwa kutegemea damu za watu. Tambua kwamba mimi sipo hapa kwa lengo la kukupeleleza, na wala sikuwa nimekuja huku kwa lengo lako Dominic, isipokuwa tu ni kwamba mimi pamoja na wenzangu tulikuja kwa lengo la kutalii kipindi cha likizo ambapo kampuni yetu ilitupatia hiyo fursa. Alikuwa anaendelea tu kuzungumza Hajrat mara baada ya kuhitimisha maneno ya utetezi na msamaha mbele ya gaidi Dr. Tambwe. Na huyu fala mmekutana naye vipi sasa? Usitaki kabisa kuniambia nini miongoni mwa watu ambao umetoka nao huko Dar es Salaam. Alikuwa anafoka vile Dr. Tambwe alikuwa anapinga maneno ya Hajrat kuhusu safari hiyo ambayo alikuwa ameizungumza.
Kuhusu Gwalu aliweka bayana namna vile ambavyo ilikuwa imetokea mpaka walikuwa wamekutana, lakini pia alimuomba asimuue, ingawa badala yake awe mmoja kati ya watumishi wake kama ilivyo kwa wale wanaume wengine ambao walikuwa wamewakamata. Hajirati alikwenda mbali zaidi na kumwagia sifa kedegede Gwalu, ushupavu, makini na namna vile ambavyo mtu anavyoweza kuvumilia changamoto mbalimbali na tena zile ngumu. Kupitia maneno hayo sasa Dr. Tambwe aliamini sasa Hajirati alikuwa naye pamoja kimwili, kiakili na hata kikazi pia. Aliridhia suala hilo, lakini kwa sharti moja tu ambalo ilikuwa ni kufuata taratibu zote ambazo zilikuwa ndani ya hiyo kambi, siri pamoja na uadilifu, bila kusahau umakini pamoja na uoga pia. Na mambo hayo ndiyo yalikuwa ni kipaumbele kikubwa ambacho Dr. Tambwe alikuwa anakazania. Tangu kipindi kile wakati nimeyumba kiuchumi, nilianza kuishi maisha magumu sana, licha kwamba elimu nilikuwa nayo, lakini pia wasifu wangu ulikuwa umeshafuliwa vibaya mno, na huku kifo cha mamangu mzazi nacho kilikuwa kinazidi kunifanya nizidi kuwachukia sana binadamu. Ndipo sasa nilipoamua kujiongeza, na kwa sasa naingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kuliko nguruwe yoyote yule ambaye ameajiriwa serikalini. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe, na huku alikuwa anarejesha pema bastola yake ambayo alikuwa ameikamata kwa lengo la kummaliza Gwalu. Kwani kwa sasa unafanya kazi gani kipenzi cha moyo wangu? Alikuwa anauliza pale swali Hajrat kwa sauti ya upole kabisa. Ilikuwa ni sauti nyororo na huku uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu bashasha. Mimi kwa sasa ni mnyonya damu na naipenda sana hii kazi yangu ambayo naifanya kwa sasa, na abada siwezi kabisa kuiacha. Alikuwa anajibu vile Dr. Tambwe. Damu ya wanadamu ama damu ya wanyama pori? Alikuwa anauliza vile swali Hajrati. Dr. Tambwe alicheka, ndipo sasa alipokatisha kicheko alijibu, ni damu ya binadamu. Najua lazima utajiuliza maswali kwamba naweza vipi kumnyonya binadamu mwenzangu damu, lakini napenda ni kuhakikishia wazi kabisa kwamba ipo siku na wewe utajawa na moyo wa ujasiri na hautaona kabisa hatari yoyote ya kumfyonza damu binadamu yoyote ule. Alikuwa anajibu vile Dr. Tambwe kwa kujiamini kweli kweli, na kupitia maneno hayo Hajrati alikuwa anajiona wazi kabisa kwamba yuko sehemu ambayo sio salama kabisa kwa maisha yake. Kwa sasa hakuwa na lengo la kuiendesha maisha yake ndani ya himaya hiyo. Badala yake aliona wazi kabisa kwamba upo umuhimu wa kuishi kwa akili na malengo, ambapo lengo lake mojawapo ilikuwa ni kutoroka mahali hapo. Hata hivyo alikuwa anahisi atakumbana na changamoto za hapa na pale, lakini nazo alikuwa anaamini kabisa kwamba ataweza kuzivuka. Lakini wakati yeye anawaza jambo kama hilo la kutoroka kwa ngome hiyo ya Dr. Tambwe, upande wake Dr. Tambwe naye alikuwa anawaza jambo lake moyoni ambalo ilikuwa ni kumbadilisha kabisa mwanamke huyo aje kuwa katili, jasiri na vile vile kumfundisha utumiaji wa dawa za kulevya. Dhumuni lake Dr. Tambwe ilikuwa ni kumharibu kabisa Hajrati kwa mpango endelevu, ikiwa ni kama ni moja ya kisasi cha mabaya yote ambayo alishawahi kumtendea miaka mingi iliyopita. Lakini sio hivyo tu, Dr. Tambwe alikwenda mbali zaidi na kufikiria kumuua kabisa Hajrati na kisha kuidhalilisha maiti ya mwanamke huyo. Vile vile alipanga kummaliza pia Gwalu kwa kutumia sindano ya sumu, kwa sababu hakuwa tayari kabisa kufanya kazi na mtu ambaye hajui historia yake huku alikotoka iko vipi. Hakikisha kwamba unamchoma ile sindano ya sumu kimya kimya. Sina imani kabisa na ile jitu. Alikuwa anazungumza pale maneno hayo Dr. Tambwe mara baada ya kunyanyuka na kisha kuzipiga hatua kuingia kwenye moja kati ya jumba ambalo hili lilikuwa linaonekana kupendeza kwa kupakwa rangi na huku lilikuwa limenakishwa kwa madirisha pamoja na vioo. Jengo hilo lilikuwa tofauti kabisa na majengo mengine ambayo yako mahali pale. Maneno yale ya kutaka Gwalu adungwe sindano ya sumu ambayo itamua polepole kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, aliyazungumza kwa sauti ya kunong'ona akimwambia mmoja kati ya watu wake ambao naye pia huyo aliyeambiwa maneno hayo aliitikia kwa ishara ya kichwa, na huku usoni alikuwa anaonekana kukunja ndita hali ya kuwa muda ule ule Gwalu alikuwa anazinduka. Alistuka na kujikuta yuko mahali pale. Majengo ya kisasa na gari lile la Dr. Tambwe viliweza kumfanya apigwe na butwa. Alishindwa kabisa kuelewa hili wala lile. Lakini sasa baadaye, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, kumbukumbu zilikuwa zinazidi kujiongea katika kichwa chake, ambapo mwisho wa siku alijitambua na kujua kabisa kwamba hapo ilikuwa sio sehemu sahihi. Alisimama kwa pupa na kutaka kukimbia, lakini kabla hajafanya hivyo, mbele yake walisimama vidume vitatu ambavyo vilimdhibiti vilivyo.
Mara ghafla sauti ilisikika, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Ajrat. Ilikuwa ni sauti ambayo alikuwa ametoa kumtuliza Gwaru ili kusudi asilete vurugu yoyote ile ambayo huenda ikamfanya Dr. Tambwe kubadilisha uamuzi wake wa kumwacha Ai. Lakini sasa Gwaru hakuwa tayari kabisa kutulia. Badala yake alimfuata Ajrat kule ambapo alikuwa amesimama kuna kwa jengo lile ambalo lilikuwa na kuvutia. Lengo kuu la kumfuata ilikuwa ni kutaka kumwambia wafanye kila ambalo linawezekana waondoke katika ngome hiyo. Lakini hata hivyo, kabla hajafika pale alipokuwa amesimama, wanaume wanne walitwa mbele yake na kisha walimzuia. Ilibidi sasa Gwaru alazimishe kupita, kitendo ambacho kiliweza kuzaa tafaruku kubwa sana baina yake. Songo mbingo kati ya Gwaru pamoja na watu wale wa Dr. Tambwe lilikuwa ni kubwa. Wakati pambano linaendelea, Dr. Tambwe aligeuka na kisha kushuhudia, ambapo aliona wazi kabisa kwamba hicho ndicho kinaweza kuwa ni kipimo kamili cha uimara wa watu wake ambao walikuwa na wamiliki. Hakuna kutumia silaha. Nahitaji uwezo wenu binafsi kulikabili hilo jitu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe, na huku alikuwa anakunywa funda moja la pombe ambayo ilikuwa katika glasi na kisha akambusu Ajrat. Na sasa macho yake sambamba na fikra zake zote alikuwa ameelekeza kule kwenye pambano hilo kati ya Gwaru pamoja na vijana wake. Huku upande wa pili sasa ndani ya msitu, heka heka zilikuwa zinaendelea tu kati ya Kipwe pamoja na mnyama chui. Kipwe hakutaka kabisa kugusa ardhi, isipokuwa kile ambacho alikuwa anafanya ilikuwa ni kuruka mti mmoja baada ya mwingine, jambo ambalo lilikuwa limepelekea chui yule kuhangaika. Baadaye aliamua kuondoka zake. Ndipo sasa Kipwe alipoteremka chini, na sasa kazi ya kuanza kusaka mkufu ilianza, na huku alikuwa makini kweli kweli dhidi ya mnyama mwingine yeyote ambaye atajitokeza mbele yake. Akilini mwake alikuwa anaamini fika kabisa kwamba huo mkufu unaotakiwa na mtaalamu Mzee Chambo huenda ukawa upo katika mapango mbalimbali, aidha chini ya miti mikubwa ambayo iko ndani ya msitu huo. Kwa hivyo sasa kile ambacho alifanya Kipwe ilikuwa ni kufika kila mahali ambapo upo mti mkubwa, mahali ambapo alikuwa anahakikisha alikuwa anapekua haswa. Alipokosa alikuwa anaendelea tu na safari yake. Ikiwa muda huo huo ndege Songo alitua kwenye bega la kijana Josh ambaye naye alikuwa amesimama akiwa anangoja taarifa kutokea kwa ndege huyo. Hivyo sasa bila kupoteza muda alimchukua na kisha kumtazama kwenye mboni za macho yake, ambapo aliweza kuona vizuri kabisa namna yule chui wa msitu wa Balungu alivyokuwa anateseka huko na kule kumkamata Kipwe. Josh alistuka kweli kweli mara baada ya kumwona Kipwe. Alikuwa anafikiria kwamba alikuwa ni mmoja kati ya jamii ya watu wale wafupi ambao alikuwa ametokea kuwachukia tu ghafla. Kwa hivyo sasa aliona hakuna haja ya kupoteza muda, kwa sababu alikuwa ameshakula nadhiri ya kuua kiumbe yoyote asiyehusika ndani ya msitu ule. Kwa hivyo sasa alikuwa anastahili kufa pasipo kujua kwamba mtu huyo kwa hivyo sasa aliona hata huyo mtu alikuwa anastahili kufa bila kujua kwamba huyo mtu mwenye umbo dogo alikuwa ametumwa ndani ya msitu kufuata dawa ya kumtibu Malkia Sierra ambaye sisi sote tunajua ndio mamake mzazi na Josh. Dawa hiyo ilikuwa ni mkufu ambao Josh alikuwa ameuvaa. Zaidi ya yote, bila kupatikana kwa mkufu huu ambao Sierra aliwahi kupewa na ajuza wa ajabu miaka hiyo ambaye alishawahi kuishi naye ndani ya msitu huu wa Balungu, basi atazidi kuoza mwili wake na mwisho wa siku kupelekea kifo chake. Kwa hivyo basi, kwa vyovyote vile lazima mkufu huo upatikane ili kusudi Malkia Sierra ama Fatuma aweze kuwa mzima. Akiwa na wingi wa hasira na ghadhabu kubwa, alichukua mkuki na mshale na kisha alianza msako wa kumtafuta Kipwe ili kusudi amuue. Lakini wakati hayo yakiendelea huko kuna kwa misitu ya Balungu katika nyakati tofauti tofauti, huku upande wa pili pia kwenye ngome ya Dr. Tambwe kuna pata shika ilikuwa inaendelea kati ya walinzi wa Dr. Tambwe pamoja na kijana Gwalu. Na tukielekea sasa Dar es Salaam Tanzania, ndani ya hospitali ile ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, hatimaye sasa huyu daktari ambaye alikabwa na kutishwa maisha na mzee Hashimu, ambaye aliamua kufanya hivyo ili kusudi aambiwe mahali alipo mke wake alikuwa ni wapi, hatimaye sasa aliomba asiuliwe, badala yake akadai kwamba atasema ukweli kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Daktari huyo ilibidi ashushe pumzi ndefu kwanza ili kusudi kuyapoza mapigo ya moyo wake ambayo hayo yalikuwa yanakwenda mbio. Alipokwisha kufanya hivyo sasa akaanza kuzungumza. Kusema kweli kabisa mzee wangu, katika hili mimi sihusiki kwa chochote kile, lakini mipango yote ya kumpoteza mke wako mimi nilikuwa ninaisikia. Nafikiri kwamba una dakika 15 pekee za kumwokoa mke wako. Alikuwa anazungumza pale daktari huyo sambamba na kutaja eneo ambalo alikuwa amepelekwa mke wake. Lakini sio hivyo tu, bali alitajiwa na aina ya gari ambalo lilikuwa limetumika kumteka nyara Mama Hajrat pale hospitali. Mzee Hashimu hakuamini kabisa masikio yake juu ya hiki ambacho alikuwa amesikia. Upesi upesi alitazama saa ambayo alikuwa amevaa mkononi, akaona ni muda mfupi sana ndio ulikuwa umebakia. Kwa sasa aliondoka, lakini kabla hata hajatoka ndani ya hiyo wodi, daktari huyu ambaye alikuwa amemwibia siri alimdaka mkono na kisha akazungumza. Lakini pia samahani mzee, kuna kitu ambacho nahitaji kujua, ambacho kitu chenyewe unaweza ukakiona ni cha kawaida kabisa, lakini huenda kikawa na maana kubwa sana. Je, unamfahamu mwanamke mmoja hivi mrembo sana anaitwa Malkia Sierra? Niache, simfahamu kabisa mimi huyo mwanamke. Alikuwa anajibu vile kwa jazba kweli kweli mzee Hashimu, na huku alikuwa anajingatua kwenye mkono wa daktari huyo na kisha kutoka kwenye wodi upesi kwa lengo la kuelekea kule ambako alikuwa amepelekwa mkewe, na huku alikuwa na maswali kibao kwenye kichwa chake. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba nani alikuwa amemteka mke wake Mama Hajrati, na hata lengo la kumteka ilikuwa ni lipi. Lakini pia mbali na kujiuliza maswali haya yote ambayo hakupata kabisa majibu yake, hofu kubwa iliyokuwa imetawala fikira zake ilikuwa ni kukuta mke wake alikuwa ni mzima ama atakuwa ameuliwa. Hapana, sitaki kabisa kuamini kama huyo mzee eti amfahamu huyo Sierra, lakini kile ambacho nahisi huenda kuna jambo ambalo halijui. Kwa hivyo nitakuwa tayari kumsaidia ikibidi ufanyike mchakato wa kumtoa kule ambako aliko, ambako maisha yake hayaendani kabisa na muonekano wake. Daktari huyo alikuwa anaendelea tu kujisemea, na huku alikuwa anashtushwa na maneno yale ya mzee Hashimu, maneno ambayo aliyasikia yakikana kufahamu Malkia Sierra, wakati yeye kuna baadhi ya vitu alikuwa amevigundua kutoka kwa mzee huyo sambamba na mke wake ambaye ni Mama Hajrat. Mara baada ya kujisemea hivyo tu alitoka kwenye wodi daktari huyu, ambapo alifungua mlango wa upande wake wa kushoto. Alimuona daktari mwenzake alikuwa anatembea kwa haraka haraka, na huku mara kwa mara alikuwa anageuka nyuma yake. Daktari huyu alikuwa anahofia huenda akawa amegundulika kwamba alikuwa amevujisha siri, jambo ambalo lilimfanya kuhofia uhai wake. Lakini alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeongelewa huko. Kwa sasa alimfuata daktari huyu ambaye alikuwa anaonekana kutembea haraka haraka. Alipandisha ngazi na kisha kuteremka, na kila korido ambayo alikuwa anaingia daktari yule naye alikuwa anafuata kule kule, na hatimaye sasa alimpotea, hakujua kabisa wapi ambapo alikuwa ameelekea. Aliangaza mboni za macho yake kutazama huko na kule. Alikuwa anatazama kila upande wa jengo hili la hospitali, lakini bado mboni za macho yake hazikufanikiwa kabisa kumuona. Hakuwa na namna nyingine yoyote ile, ingawa alikuwa anaamini fika kabisa hapo maneno yake alikuwa amenaswa na yule daktari. Kwa hivyo sasa, kwa vyovyote vile alikuwa ametibu adili. Kwa hivyo maisha yake lazima yatakuwa shakani, ambapo alifikiria zaidi kuuliwa na sindano ya sumu kama ambavyo hufanya madaktari wengi katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Yaani tangu mwanzo kabisa mimi sikuwa na imani kabisa na huyu daktari mpya. Na huu muda anayesema haya tayari kitumbua kimeshatia mchanga. Unamaanisha kitu gani? Amevujisha siri. Kwa sasa huenda yule mwanamke akabaki salama. Na ndio maana mwanzo nilikuwa nimeshauri kwamba ili kusudi ile pesa tuifaidi vizuri, basi tumue kwa kumchoma sindano ya sumu na kisha kugeuza shilingi kwa kumtwisha mzigo wa lawama Mungu. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Nafikiri kusingekuwa na bla bla nyingine kama hizi. Siamini kabisa masikio yangu, na wala siamini kabisa kama yule jamaa anaweza kufanya ujinga wa namna kama hii. Kazi ndogo kabisa hiyo. Yatupasa tuwe na moyo wa ujasiri pamoja na roho mbaya, ili mradi familia zetu ziishi vizuri, vile vile kuweka salama vibarua vyetu. Kinachotakiwa hapa ni kufanya kila aina ya njia kuhakikisha kwamba jamaa huyu amki. Bahati iliyoje upande wetu, kila mtu anajua sehemu anayoishi ni wapi. Kwa sasa limebaki jukumu letu tu, ndugu zangu. Jambo jingine hapa mjini kuna watu maalum wapo kwa ajili ya kazi moja tu, na hiyo ni kazi ya kuua. Lakini huyu hatakiwi kabisa kufa kwa kunyongwa, sijui kukatwa katwa mapanga ama namna gani, bali huyu afe kwa sumu itakayoshambulia mapafu yake. Kimya kimya kabisa maisha yake yanafika mwisho. Alikuwa anazungumza pale daktari mmoja. Ya, ni kweli kabisa hilo nalo neno. Ndio jambo zuri kabisa hilo. Basi haraka sana litekelezwe. Na pia kuhusu wale mzee, sidhani kabisa atamkuta mke wake akiwa salama. Walikuwa wanazungumza vile. Wote walimaliza kwa vicheko sambamba na kugonganisha mikono yao. Furaha ilikuwa kubwa sana katika upande wa hao madaktari ambao mara baada ya kufanya mbinu chafu kwa tamaa za kipesa, na sasa walikuwa na dhamira ya kumaliza hata huyu dokta mwenzake.
ambaye alikuwa amemwambia ukweli mzee Hashimu mahali alikopelekwa mke wake ilikuwa ni wapi. Maneno hayo walikuwa wanazungumza na huku alikuwa anateremka ngazi za jengo hili la hospitali kuu ya mkoa wa Dar es Salaam. Walikuwa madaktari watatu na wote nyuso zao zilikuwa zimejaa tabasamu bashasha kabisa. Walikuwa wanatembea kwa madaha na huku kila mtu alikuwa ndani ya mavazi nadhifu mara baada ya zamu yao kufika kikomo, na muda huo tayari ilikuwa ni wasaa wa jioni. Tukielekea sasa katika upande wa pili hapa hapa ndani ya Dar es Salaam, ni katika mtaa mmoja wa Uswazi ndani ya Dar es Salaam, kuna nyumba moja hivi ambayo inaonekana kwamba imechoka, imeezekwa bati chakavu na kuta zake nazo zikionekana kupambwa na nyufa kila sehemu. Nyumba ipo katika hali ya maisha yake maskini haswa. Kulikuwa na mzozo mkali sana ulikuwa unaendelea mahali hapo. Ulikuwa ni mzozo ambao waliweza kupelekea kujaza watu mahali hapo, wakubwa kwa watoto, wake kwa waume, pia wote kwa taswira zao tofauti tofauti. Walikuwa wanaonekana kufurahia namna mzozo ule ulivyokuwa unaendelea kwa sababu ya dhihaka ambayo ilikuwa inajiri. Na kuanzia kesho sitaji kabisa kukuona kwenye nyumba yangu. Umenizungusha sana kuhusu kodi yangu kana kwamba ulichangia hata thumni wakati wazazi wangu wanajenga. Ni kwa nini unajilazimisha kuishi mjini wakati uwezo wa kuishi mjini huna? Kaka shambani basi, huu mji una wenyewe bibi wewe. Kuzoezoea vya bure ipo siku vitakuponza nakwambia. Ilikuwa nasikika sauti ya kike. Ilikuwa ni sauti ya binti Kigori akizungumza maneno hayo kwa dharau pamoja na nyodo kubwa. Vicheko vya watu ambao walikuwa kando ya nyumba ile navyo vilikuwa vinasikika vikicheka, ingawa kuna baadhi yao walikuwa wanasononeka kwenye mioyo yao. Aliyekuwa anaambiwa maneno hayo ni mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kula chumvi nyingi. Vile vile pia alikuwa ni mlemavu wa mguu mmoja. Kazi yake ilikuwa ni kuuza vitumbua tu pamoja na chapati kwenye mtaa huo. Hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo bibi huyu inapelekea kushindwa kulipa kodi kwa muda ambao walikuwa anatakiwa. Lilikuwa ni jambo tata ambalo linapelekea kuzua sokomoko kati yake na mmiliki wa nyumba ile ambaye alikuwa ni binti wa makamo mzawa wa hapa Uswahilini asiyekuwa na staha ya kuzungumza. Uchafu wa maneno yake ambayo alikuwa anazungumza yanampelekea mama huyo kuvuja machozi ya uchungu sambamba na kuomba kustiliwa na sio kudhalilishwa kiasi kama hicho mbele za watu. Ndipo sasa binti huyu akaendelea kuzungumza. Na laiti kama ungekuwa hutaki kudhalilika basi kodi yangu ungekuwa umeshanilipa mapema kabisa. Lakini kwa sababu umekuwa unasuasua, basi niache nizungumze vile ambavyo najisikia juu ya kitega uchumi changu ambacho wazazi wangu waliniachia. Alikuwa anazungumza pale tu maneno binti huyo. Lakini wakati maneno hayo akiwa anaendelea kuzungumzwa, ghafla umati mkubwa wa watu waliopo mahali pale wanaonekana sasa kuanza kutawanyika. Ilikuwa ni ishara ya kwamba kuna mtu alikuwa anapewa nafasi apite. Mtu huyu hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni kijana Koba macho ya paka ambaye ndiye alikuwa anawasili mahali hapo. Alikuwa anaonekana kupendeza ndani ya suti na huku mkononi mwake alikuwa amebeba begi dogo. Ujio wa Koba unafanya mwanamke yule mlemavu kuachia tabasamu. Alinyanyuka juu sambamba na gongo lake na kisha alikwenda kumkumbatia, na huku machozi ya uchungu yalikuwa yanamtoka. Kusema kweli kabisa siamini macho yangu Koba. Nilikuwa na shauku kubwa sana kukuona mwanangu kipenzi. Amini kabisa kwamba wewe ndio mtoto wangu pekee unaweza kunifuta machozi katika hii dunia iliyopoteza usawa. Wewe ndio mtu pekee wa kunifanya nisahau uchungu wa kuipoteza familia yangu iliyoangamia kwa ajali mbaya ya ndege, kwa sababu pigo hilo ndilo ambalo limeyabadilisha maisha yangu yote mpaka sasa, kutoka kuishi kwenye jumba nzuri la kifahari, kutumia magari mazuri ya kifahari, mpaka sasa unavyoniona naishi kwenye hiki kibanda ambacho leo hii napigwa kelele kwa kuchelewesha kulipa kodi. Mimi sio shangazi yako, wala mimi sio mamako mdogo, wala sio ndugu yako, lakini ukaribu wako ukiwa kama mwanangu mimi nafarijika sana Koba. Alikuwa anazungumza pale huyu bibi maneno hayo, na huku alikuwa anatokwa na machozi. Maneno hayo yalipenya vizuri kabisa kuna ngoma za masikio ya kila mmoja aliyokuwa mahali pale, na kila mtu maneno hayo yalimchoma. Ndipo sasa watu wale walipojua kwamba mwanamke huyo hakuwa na hayo maisha hapo kabla. Lakini pia upande wa Koba alikuwa anapata kuamini kile ambacho kwa kipindi kirefu alikuwa anakisikia kwa watu mbalimbali, na huku akidiriki kumuita majina ya wanyama. Maneno ya mwanamke huyo mjane aliyepigwa pigo kubwa la maisha yanafanya mahali hapo kutamalaki simanzi. Hata yule binti ambaye alikuwa anabwatuka maneno yasiyokuwa na hekima Naye aliingiwa na simanzi kwa sababu hata yeye alikuwa na moyo na sio jiwe. Lakini wakati hayo yanaendelea huku Uswazi, tukielekea sasa kule upande wa pili katika ngome ya Dr. Tambwe, patashika ilikuwa nazidi kuendelea mara baada ya Gwalu kufanikiwa kuwapiga wale watu wote wa Dr. Tambwe na kisha kupotelea kwenye msitu ambao uko pembezoni mwa kambi ile. Walinzi wale walipasiana silaha za kivita haraka haraka, na wakati huo huko ndani Dr. Tambwe yeye alikuwa kitandani akimshughulikia Hajrat, na wote walikuwa wanaonekana kulewa tilalila. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anakumbuka nje walikuwa wameacha tukio gani lilikuwa linaendelea. Sio Hajrat kukumbuka kwamba Gwalu yuko hatarini, na wala sio hata Dr. Tambwe kukumbuka kwamba nje alikuwa ameacha vijana wake walikuwa wanakabiliana na mtu pori mkono kwa mkono, kazi ambayo haikuwa ni rahisi kabisa kumdhibiti, na sasa alikuwa amefanikiwa kuwatoroka. Wawili hawa wote walikuwa kwenye sayari yao ya peke yao, sayari ambayo ilikuwa na raha mstarehe mithili ya maisha ya paradise. Lakini sasa milio ya risasi inapelekea mchezo kuishia katikati, ambapo kila mmoja sasa anarejea kwenye kumbukumbu zake. Hapo ndipo sasa Dr. Tambwe alipokumbuka sokomoko ambalo alikuwa ameliacha kule nje kabla ya kupuuza na kwenda kuponda raha na Hajrat. Vile vile Hajrat naye kupitia milio ile ya risasi anastuka na kuhisi wazi kabisa kwamba huenda Gwalu alikuwa ameuawa. Kwa hivyo sasa wote wakavaa nguo zao kwa lengo la kutoka nje kwenda kushuhudia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini kabla Hajrat hajamaliza kuvaa nguo zote, ghafla Dr. Tambwe akamzuia kuvaa na kisha akazungumza. Hauna mamlaka yoyote ya kutazama kitu gani ambacho kinaendelea huko nje. Lakini tu kama nitakuta hali tofauti huko nje, yani kama yule fala mwenzako atakuwa ametoroka, basi wewe ndio utakuwa ni mwisho pia wa maisha yako. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa Dr. Tambwe alisimama akatembea mwendo wa madaha kwenda kuangalia hali ilivyo kule nje. Hali ya kuwa pia muda ule ule kuna kudirisha la kile chumba ambacho walikuwa wamefanya mapenzi yeye pamoja na Hajrat. Alikuwa anaonekana ndege Songo alikuwa anaruka ruka. Uzuri wa ndege huyo ukamvutia kweli kweli Hajrat pindi alipomuona, ambapo alisimama kwa lengo la kulikaribia dirisha ili kusudi aweze kumtazama vizuri. Hajrat alikuwa anastaajabu kweli kweli kumwona huyo ndege ambaye alikuwa anaitwa Songo, lakini pia alivutiwa naye kwa rangi nzuri ambayo alikuwa nayo ndege huyo. Haraka haraka akalikaribia dirisha lile. Alipolifikia alifungua kioo ili kusudi aweze kumwona vizuri, na Songo alipoona dirisha lile la vioo lilikuwa limefunguliwa, haraka sana akaruka na kisha kutoa zake kwenye tawi la mti mkubwa uliokuwa kando ya jengo hilo. Bado Hajrat alikuwa anavutiwa naye. Alikuwa amependa sana muonekano wa ndege huyo. Kwa hivyo sasa naye akajikuta alikuwa anaendelea kumtazama na kushindwa kabisa kufikiria hasira gani ambayo atakuja nayo Dr. Tambwe kama atagundua kwamba Gwalu atakuwa ametoroka. Basi wakati Hajrat anaendelea tu kumtazama huyu ndege, ghafla ndege Songo akaruka na kisha kupotelea mawinguni. Hali ya kuwa pia upande wa pili ndani ya msitu wa Balungu, kijana wetu Joshi alikuwa anapaza sauti kumuita ndege huyo. Aliita mfululizo bila Songo kutokea. Mwisho wa siku Joshi alikata tamaa. Alinyamaza tu hali ya kuwa muda ule pindi Joshi anamuita ndege Songo, kijana Kipwe alikuwa amejificha hatua chache mbali kutoka pale ambapo lilikuwa pango, ambapo ndipo kuna makazi ya kijana yule ambaye amezaliwa na kukulia hapa msituni. Kipwe alikuwa anamshangaa kweli kweli Josh. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba Josh alikuwa anaishi vipi ndani ya huu msitu wenye wanyama wakali. Lakini pia alikuwa anazidi kujiuliza inakuwa vipi ajitenge wakati kuna himaya mbalimbali ambazo angetakiwa kuishi pamoja na watu wengine. Maswali yote ambayo alikuwa anajiuliza abada ni Kipwe ya kuweza kabisa kuyapatia majibu yake. Lakini sasa pindi sintofahamu ilipokuwa inalindima ndani ya kichwa chake juu ya Josh, upande wa pili Josh mwenyewe alikuwa amesimama akimngoja tu ndege wake Songo. Hatimaye ndege huyo alitoa kwenye bega lake la mkono wa kuume. Zaidi alikuwa amenasa taarifa ambazo zilimuonyesha Hajrati alikuwa ndani ya chumba kile ambacho alikuwa anakitumia Dr. Tambwe. Josh alimkumbuka vizuri kabisa huyo mwanamke ambaye alikuwa anamtazama, na tena alilikumbuka lile tukio tata, tukio lile ambalo alimtoa Hajrat ndani ya msitu wake mara baada ya kuhisi kwamba hakuwa ni mtu mzuri katika upande wake. Kitendo cha Josh kuona taarifa hiyo ilipelekea kushindwa kabisa kuelewa kitu gani hasa ndege Songo alikuwa anamaanisha leo. Na tena jambo la kushtua zaidi ni kwamba ndege Songo alikuwa anatoa taarifa hiyo katika mboni za macho yake, na huku machozi alikuwa anatoka.
Na sio mara ya kwanza kabisa wa ndege kumwaga machozi. Sasa hiyo ilikuwa ni mara ya pili tangu mwaka ule ambao alishawahi kuleta taarifa. Hivyo hivyo Josh alikuwa ameshindwa kabisa kwa sasa Josh alikuwa ameshindwa kabisa kuielewa taarifa hiyo, na mwisho wake ndege huyu alishia kutoa machozi. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa inamuonyesha namna babake mzazi alikuwa anateswa na Chifu Zuma wakati ule ambao Bosco alikuwa bado katika himaya ya Chifu Zuma. Napo alipoleta taarifa hiyo alikuwa analia pia ndege huyo. Leo pia alikuwa ameleta taarifa kumwonyesha Hajrat yuko kule kwa Dr. Tambwe huku akiwa analia. Sasa nimeshaanza kukuelewa ndege wangu. Machozi yako ni ishara tosha kwamba hujafurahishwa na kitendo kile ambacho nilikifanya, kumuondoa yule mwanamke kwenye himaya yangu. Basi afute machozi yako, sitaki kukuudhi tena, hasa ukizingatia kwamba ni namna gani maadui zetu walivyotupania. Hivyo basi kupata taarifa kwa haraka juu ya mwenendo wa himaya yetu ni jambo la msingi sana na ni jambo la kuzingatia pia. Kwa moyo mkunjufu kabisa naomba muongoze mwenzako na muende mkamlete ili kusudi tuishi naye ndani ya msitu wangu. Nategemea hautolia tena. Alikuwa anazungumza pale Josh, na huku alikuwa anampapasa ndege wake Songo ambaye huyo alimkamata kiganjani mwake. Maneno haya ya Josh hatimaye sasa yalimfikia mzee Komba ambaye huyu alikuwa karibu na pale amejificha. Na kwa vile ambavyo alikuwa ameelewa mzee huyu, aliamini fika kabisa kwamba Josh alikuwa anamhitaji binadamu wa kawaida. Hakika sasa aliacha tabasamu. Hakuiamini kabisa masikio yake. Badala yake alitulia kwanza pale pale kwenye kichaka kile ambacho kilikuwa na ukubwa wa aina yake. Kiu yake ilikuwa ni kutaka kumuona huyo mtu ambaye alikuwa anawasili ndani ya msitu huu alikuwa ni nani. Lakini pia mzee Komba alijiapiza kumtumia huyo mtu kumshawishi Josh aweze kukubali swala lile la kwenda kuwaweka huru wakazi wa kijiji cha Lundu ambao kwa miaka mingi sasa wanaishi kwa mateso, wanauawa na wengine wengi wanakumbwa na walemavu wa kudumu ambao chanzo cha yoyote ni kiumbe binadamu hatari wa kuitwa Chifu Gato akishirikiana na vijakazi wake. Wakati mzee Komba akiwa na shauku kama hiyo, upande wa pili sasa kijana Kipwe yeye alikuwa anamshangaa sana Josh, na alikuwa anamuona kwamba alikuwa ni mtu mwenye upungufu wa akili. Alikuwa na bali zaidi na kuamini kwamba hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo inamfanya awe huru ndani ya msitu huu bila kuzurika na mnyama yeyote ule. Nakumbuka kwamba Kipwe alikuwa ndani ya msitu huu kwa ajili ya kutafuta mkufu ambao tumejua kwamba ndio dawa itakayomsaidia Malkia Sierra kupona. Na wakati imani hiyo ikiendelea kushamiri kunako nafsi ya Kipwe, ghafla kama na Josh alikuwa anapuliza mluzi. Na punde si punde ndege yule mkubwa aliwasili kwa mbwembwe na utashi mbele ya kijana Josh. Alishtuka sana Kipwe, hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Akarudi nyuma na kisha kuongeza umakini zaidi wa kujificha, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba ujio wa huyu ndege ilikuwa ni hatari kwa maisha yake. Lakini sasa alikuwa anajiuliza maswali kwamba inakuwa vipi jamaa huyu alikuwa anaishi na kiumbe mkubwa kiasi kama hicho na wala siogope kabisa. Jambo hilo lilikuwa ni jambo jingine ambalo lilikuwa limejenga hali ya sintofahamu kwa Kipwe, hali ya kuwa muda ule ule sasa ndege Songo na ndege ule mkubwa zaidi walionekana walikuwa naruka, ambapo ndege Songo alitangulia mbele na huku ndege ule mkubwa alikuwa anafuata nyuma nyuma. Tayari Josh alikuwa ameshatoa maagizo. Safari hiyo ilikuwa ni kwenda kumfuata Ajirati ambaye huyu alionekana wazi kabisa kwamba yuko hatarini. Wakati ndege hao wapo angani kwa kasi ajabu wakielekea huko kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Tukirejea sasa hapa kwenye ngome hii ya Dr. Tambwe. Dr. Tambwe alikuwa anampiga ngumi na mateke ya Ajirati, na huku alikuwa anampatia vitisho vya kuondoa maisha yake kabisa. Ajirati alikuwa analia kwa uchungu sambamba na kuomba msamaha, lakini maneno hayo hayakumfanya Dr. Tambwe kumwacha. Mara hii alivua mkanda wake wa suruali na kisha kuutumia kumpiga. Mara baada ya kipigo cha muda mrefu, kipigo takatifu ambacho kilipelekea Ajirati kujeruhiwa sehemu mbalimbali katika mwili wake. Sasa alifungua drawer moja ya kitanda, alichomoa bastora kwa lengo la kumaliza kabisa. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya hasira ambayo alikuwa nayo ya kutorokwa na kijana Gwalu, mtu pori ambaye hakuwa na imani naye kabisa, licha ya kupokea utetezi kutokea kwa Ajirati. Ni kitu gani lakini ambacho kinakushawishi uniue Dominic? Kosa langu mimi ni lipi? Alikuwa anauliza pale maswali Hajrat, na huku alikuwa anatokwa na machozi mchanganyiko na damu ambayo hii ilikuwa inatoka kwenye majeraha ambayo yalikuwa yamezuka mara baada ya kipigo cha mbwa mwizi ambacho alikuwa amepewa.
Lakini kabla Dr. Tambwe hajafyatua risasi, ghafla ndege yule mkubwa alitua na kisha kuvunja kioo cha dirisha la chumba kile kwa kutumia mguu wake ambao ulikuwa umechongoka, navyo vioo vile vikatii amri ya kuvunjika bila shuruti yoyote. Macho ya Dr. Tambwe yalitazama kule dirishani ambako ilikuwa imezuka sokomoko. Alimuona ndege yule mkubwa kwa kutokea ulimwenguni. Haraka sana akafyatua risasi mbili za haraka haraka, ambapo risasi moja ilimlenga Hajrati na huku risasi ya pili ilikuwa na mlenga ndege yule kutokea msitu wa Balungu. Hajrati alivutwa na mbawa za ndege yule na kisha alikumbatiwa, naye akajikinga kwa mbawa zake. Ile risasi ilikwenda kudunda kana kwamba ilikuwa imetua kwenye chuma cha pua. Dr. Tambwe mara baada kuona kwamba hali sio hali, ilibidi sasa apige kelele kuwaita vijakazi wake wale kadhaa ambao walikuwa wamebakia kambini pale. Haraka sana nao waliwasili katika eneo hilo la tukio mara baada ya kusikia patashika ambayo haikuwa ni ya kawaida. Ilikuwa hakuna kulemba mwandiko. Waliziandaa bunduki zao za kivita na kisha kuanza kushambulia. Hali hiyo iliweza kufanya ndege huyo kushikwa na hasira. Jambo la kwanza kabisa, ndege huyo akamrusha Hajrat kwenye mgongo wake na kisha kwa kutumia mbawa zake akagawa dozi kwa wanaume wale wote waliokuwa na mwagia risasi zao kama njugu. Alikuwa anapiga bila kuua, lakini kila ambaye alikuwa anakumbana na mkumbo ambao zile hakuamka kabisa zaidi ya kuugulia maumivu. Alipohakikisha wote wako hali mbaya, hatimaye sasa ndege huyu alitana mbawa zake akaruka na huku Hajrat alikuwa amedandia juu yake. Hivi ni ndoto ama ni kweli kabisa hiki kitu ambacho kimetokea? Na hili ndege limetokea wapi na lina mahusiano gani na huyu mwanamke Hajrat? Huku nyuma Dr. Tambwe alibaki na sintofahamu kubwa kuhusu yule ndege ambaye alikuwa ametokea kumwokoa Hajrat na kisha kutoweka naye. Kuna muda Dr. Tambwe alikuwa anahisi labda ilikuwa ni ndoto anaota, yani hicho ambacho kilikuwa kimetokea hakipo kabisa katika uhalisia wa mambo. Lakini abadani hisia zake hazikuweza kabisa kubadilisha jambo. Uhalisia ulibaki pale pale kwamba ndege yule alikuwa ametokea kumsaidia Hajrati, mwanamke ambaye katika upande wake alikuwa anataka kummaliza. Na sasa tumaini lake limekwenda kombo kwa mara nyingine tena. Mara baada ya siku chache zilizopita pia Dr. Tambwe kushindwa kummaliza Komando Martini Joakim na kumwacha akiwa anatoroka. Huku angani sasa walionekana ndege songo pamoja na ndege yule mkubwa walikuwa wanarejea kwenye msitu wa Balungu. Unywele wa singa uliokuwa kichwani kwa Hajrati ulikuwa unaonekana wazi kabisa kupepea shauri ya upepo mwanana uliokuwa unampepea huku angani. Tukirejea sasa huko Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Uswazi, mara baada ya Koba kupokea nasaha za mwanamke yule ambaye alimlea, zikiwa ni nasaha ambazo zilikuwa zinaumiza sana moyo wake, na sasa alifungua mdomo wake na kisha kuuliza sababu gani ambayo ilikuwa imepelekea umati mkubwa kufurika mahali pale. Mama huyu akaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Basi sawa mama, kuna shida, mimi nimekuja na pesa. Na jambo jema zaidi ni kwamba hizi sio pesa za dhuluma. Ni pesa halali kabisa ambazo nakwenda kuzitumikia huku ambako nimepata kibarua. Ni kazi yenye maslahi mazuri sana mama. Na ni kazi yenye maslahi mazuri pia mama. Lakini pia ni kazi nzuri ambayo itaenda kuniweka katika mazingira ambayo ndipo lilipo chimbuko langu mimi mtu pori. Hiyo kazi iko porini. Kwa hivyo nitakuwa naishi huko huko pia. Alikuwa anazungumza vile Koba. Naweza kusema kwamba hii ni fursa kwangu pia mama, kwa sababu leo hii hata serikali haina imani kabisa na mimi. Haiamini kabisa kwamba Koba nimeacha uharamia, hali ambayo imepelekea niishi kama kunguru. Sina amani kabisa hata chembe. Kwa hivyo kamata ile begi, kuna zaidi ya pesa milioni 10. Hizi ni pesa nyingi sana, kwa hivyo zitakusaidia. Na hii ndio fadhila yangu kwako kwa kunikuza vyema toka nipo mdogo. Sina cha kukulipa zaidi ya kidogo tu mama. Nimalize kwa kusema kwamba mtu pori anarejea porini. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu atakapopenda mama. Alikuwa anazungumza pale Koba na kisha kumkabidhi mwanamke huyo mzee begi ambalo lilikuwa na pesa ambazo mwanamke huyo alizipokea vizuri na huku alikuwa anatokwa na machozi. Alipolikumbatia begi hilo la pesa akazungumza. Msahau kwao siku zote ni mtumwa. Na mimi nakutakia kila laheri katika maamuzi yako ambayo umechukua mwanangu. Urudi polini, ikibidi usitumie kabisa jina hili la Koba. Jitambulishe kwa jina la Njiabeshi, kwa kuwa hili ndio jina lako halisi. Njiabeshi? Koba alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia jina hilo, Ikabidi sasa aulize vizuri kuhusu jina hilo. Ndio, hilo ni jina lako, lakini tu niliamua kukuita Koba kwa sababu hili jina ni la mwanangu miongoni mwa wale wawili waliofariki kwenye ajali ya ndege. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke na kumfanya Koba kujiuliza chimbuko lake lilikuwa ni lipi. Sintofahamu hiyo ilikitesa kweli kweli kichwa chake bila kupata majibu. Lakini wakati huku mjini Dar es Salaam, Koba anapata kujua jina lake halisi bila kujua asili yake. Upande wa pili sasa kule msituni nako hatimaye ndege Songo na ndege yule mkubwa aliyembeba Hajrat walikuwa wanawasili katika msitu wa Balungu na tayari kiza kilikuwa kimeshaingia. Hajrat karibia mwili wake mzima ulikuwa umetapakaa damu na majeraha ambayo yalikuwa yametokana na kipigo kikali ambacho alikuwa amepata kutokea kwa Dr. Tambwe, ama unaweza kumuita Dominic. Lakini kabla hawajatua katika msitu wa Balungu, kulionekana kombora ambalo lilikuwa linaonekana kupamba moto likiwa linatembea kwa kasi ya ajabu kumlenga Hajrat ambaye huyu alionekana kutulia kabisa kunako mgongo wa ndege huyu mkubwa. Lakini kabla kombora hilo halijamkaribia, tayari ndege yule mkubwa alikuwa ameiona ile hatari ambayo ilikuwa inawakaribia. Kwa sasa haraka sana alitanua mbawa zake na kisha kupaa angani zaidi, ambapo hilo kombora ambalo lilikuwa limeachiwa na yule kiumbe lilikwenda kugonga mti mkubwa ulio ndani ya msitu huo, kitendo ambacho kiliweza kupelekea mti ule kusambaratika vipande viwili, na huku mwanga wa cheche nao ulikuwa unaangaza karibu msitu mzima. Mithili ya mlio wa ngamia pindi anaponong'onika kwa maumivu, ndiyo sauti ambayo ilitoka kwenye kinywa cha ndege huyu mkubwa ambaye alikuwa amebeba Hajrat. Sauti hiyo inakwenda kugonga ngoma za masikio ya kijana Josh, kitendo ambacho kinamfanya Josh kuhisi hatari ilikuwa imezuka, hasa akiambatanisha na mwanga ule ulioangaza msituni muda mfupi uliopita. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba yamkini yule kiumbe alikuwa ameshaanza tena balaa lake, na alijua kabisa kwamba ni lazima atakuwa na mgasi ndege wake ambaye alikuwa amemtuma kwenda kumchukua mwanamke yule ambaye ndege Songo alikuwa anahitaji aishi naye ndani ya msitu huo. Hivyo basi aliingia pangoni haraka haraka, na muda mfupi baadaye alitoka, na huku alikuwa ameshikilia upinde pamoja na mishale kadhaa. Safari ya kwenda kule ambapo ulikuwa umetokea mwanga mkali ilikuwa imeshaanza, na eneo ambalo alikuwa amepita ilikuwa ni pale pale ambapo alikuwa amejificha Mzee Komba. Mzee Komba alitetemeka manusura kujikojolea, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba kama Josh angelimuona pale, basi huenda huo ungekuwa ndio mwisho wa maisha yake. Alithubutu kubana hadi korodani zake kwa mkono mmoja, sambamba na kuziba mdomo wake kwa mkono wa pili. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya woga, hofu pamoja na kiwewe cha kuhofia uhai wake. Hatimaye sasa Josh alipita na kisha kuelekea zake huko ambako alikuwa amepania kwenda kupambana na yule kiumbe ambaye hakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa ametokea. Mbele zaidi alikuta baadhi ya wanyama walikuwa wamepoteza maisha. Cheche za lile kombora ambalo lilikuwa limeachiwa kwa lengo la kumjeruhi Hajrati lilipogonga mti na kupasuka, liliweza kupelekea madhara makubwa kwa wanyama ambao walikuwa kando ya mti ule. Na ninasema kabisa kwamba hii damu yenu haiwezi kabisa kwenda bure. Alikuwa anazungumza pale Josh kwa masikitiko makubwa, na huku alikuwa anachuchuma pale ambapo ilikuwepo miili ya wanyama wale waliokuwa wamepoteza maisha. Alivua vazi lake la ngozi ambalo alikuwa anapenda kulivaa na kisha akasogeza na kuzungumza. Yesi analenga palipo na damu, basi wacha nijitoe sadaka ili kusudi anase kwenye mtego wangu. Alikuwa anazungumza pale Joshi, na maneno yake aliambatana na kugusa damu ya wanyama wale kwa vidole vyake vinne, na kisha damu hizo akajipaka kifuani kana kwamba alikuwa anajipaka mafuta. Lakini kumbe pindi anafanya kitendo hicho, kumbe yule kiumbe hakuwa mbali kabisa na eneo lile. Alikuwa anaona namna gani viganja ambavyo vilikuwa na damu vinavyocheza cheza karibu ya mboni zake. Haraka sana yule kiumbe akaachia kombora kwa mara nyingine tena. Joshi alikuwa makini kweli kweli, aliona kitu kile hatari kilikuwa kinakuja. Upesi akaruka pembeni na kisha kuvaa vazi lake lile ambalo nalo alikuwa amelichafua kwa damu. Kitendo hicho kilimfanya kiumbe yule kufanya msako wa kumfuata Josh, na huko mara kwa mara alikuwa anajaribu kutupa silaha zake, hali ya kuwa Josh naye alikuwa anajikaza kiume sambamba na kuwa makini kuruhusu kombora lisimdhuru. Ingawaje cheche za moto unaotokana na ile kombora zilikuwa zinatoa kwenye mwili wake, lakini bado Josh hakujali. Alijikaza kisabuni na huku alikuwa anamvuta kiumbe ule katika mtego ule mkubwa ambao alikuwa anaamini kwamba kama kiumbe huyo atafuata mkondo basi ataweza kabisa kuchomoka. Badala yake huo ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yake.
Wakati hayo yote yanaendelea kujiri huko kati ya Josh na wale kiumbe hatari huko msituni Balungu, upande wa pili sasa huko ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania, mahali ambapo lipo jengo kubwa lenye kuta la vioo, wanaonekana watu mbalimbali, wanaume kwa wanawake. Wote walikuwa wamevaa mavazi aina moja ambayo yalikuwa ni suti. Mchanganyiko wa ngozi zao unapelekea kutanabarisha kwamba kulikuwa na raia wa kigeni wamo ndani ya jengo hilo pamoja na raia wa Kitanzania pia. Kila mtu macho yake yalikuwa bize kutazama skrini kubwa za kompyuta zao. Walionekana kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta kwa njia ya satellite bila mafanikio ya kukipata. Sio bure kabisa hapa. Mimi naona wazi kabisa kuna kitu. Mtu mmoja mweusi alisimama na kisha kuzungumza maneno hayo. Alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Abasha. Maneno yake ambayo alikuwa amezungumza kwa hisia kali yalipelekea kila mtu aliyomo humo ndani kumgeukia na kisha kumtazama. Hivi mnafikiri kwamba kama hiki kiumbe kitadhuru raia huko ambako mmekitupa, sisi kama serikali tutajibu kitu gani kwa wananchi ambao wametupatia wadhifa wa kuwepo madarakani? Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Mr. Abasha. Hofu ilikuwa inazidi kumjaa mara mbili zaidi ya vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Hakuna kibaya chochote ambacho kinaweza kutokea. Lakini pia sisi hatutakiwi kabisa kutupiana zigo la lawama, kwa sababu serikali hii ndiyo ambayo ilikuwa inataka kufanya tathmini kama poli lile linaweza kuwa hifadhi ama vipi, kwa sababu kuna nyakati tofauti tofauti watu wamekuwa wakipotelea ndani ya msitu ule. Ndege nazo zimekuwa zinapotea kimazingira ndani ya msitu ule. Na hiyo ndio sababu iliyotusukuma sisi tuunde roboti maalum ambalo tutalitupa huko, wakati huu sisi tukipata kila ambacho kinajiri. Tathmini itafanyika na kisha taarifa kamili tutaikabidhi kwa serikali ikiwa na jawabu moja pekee kwamba ule msitu unafaa kuwa hifadhi ama haufai. Na mpaka sasa tayari tumeona baadhi ya wanyama walio ndani ya msitu ule, lakini pia tumemwona mtu ambaye anaishi ndani ya huu msitu. Na cha ajabu zaidi ni kwamba anazungumza na wanyama kana kwamba anazungumza na binadamu wa kawaida. Mr. Abasha alikuwa anajibiwa vile na miongoni mwa wataalamu wa teknolojia ambao hawa walikuwa ndani ya chumba hiki. Kwa sasa mwafaka ni upi? Alikuwa anauliza vile swali Mr. Abasha. Kwa sasa tunazidi kupambana ili kusudi jua wapi alipo huyo roboti na sio vinginevyo. Mtaalamu mwingine alikuwa anamjibu vile Mr. Abasha, na tena maneno hayo alikuwa anazungumza bila kumwangalia usoni. Swala hilo Abasha lilimweka njia panda. Alikuwa anashindwa kabisa kujua atapeleka jibu gani kwa waziri wa mali asili, lakini pia alikuwa anajiuliza maswali uwepo wa huyo mtu ambaye alikuwa anazungumza na wanyama kana kwamba alikuwa anazungumza na binadamu wa kawaida, alikuwa ni nani? Na kupitia jambo hilo, ile imani ya kwamba msitu ule ulikuwa umegubikwa na roho chafu ikamja pima kabisa huyu Mr. Abasha, na alikuwa anawaza kwamba huko kunako viunga vya msitu wa Balungu kuna vitu vya ajabu vilikuwa vinaishi. Lakini pia huko kwenye msitu wenyewe wa Balungu, mida hii sauti za bunduki zilikuwa zinasikika zinalindima. Watu wale wa Dr. Tambwe bado walikuwa na msakato Gwalu kwa udi na uvumba, lakini sasa wanajikuta wanakumbana na changamoto kubwa kutoka kwa kijana huyo, kwa sababu msitu huu upande wake ni kama samaki ndani ya maji. Hakuna chochote ambacho alikuwa ameambulia zaidi ya kujikuta walikuwa wanapiga risasi bure zilikuwa zinazagaa tu. Risasi zilikuwa zinapotea bure bila mafanikio. Gwalu alitokomea zake katika mazingira ya kutatanisha. Jambo hilo likawafanya wale watu kuamua kurejea tena kambini kwao, ingawaji walifikiria ni adhabu gani watakayopokea kutokea kwa bosi wao Dr. Tambwe kwa uzembe waliokuwa wameufanya. Ulikuwa na uzembe ambao walikuwa na makosa mawili tofauti. Kosa la kwanza ilikuwa ni kupigwa na mtu mmoja, lakini pia kosa la pili ni mtu huyo kuwatoroka akiwa hana silaha yoyote ile, wakati wao walikuwa wamebeba silaha za kivita kabisa. Tukielekea sasa upande wa pili wa msitu huu wa Balungu, Bosco mwendawazimu anarejea maskani kwake ambapo ni kwenye ngome ile ile iliyo kando na mto ule ambao ulikuwa umezunguka msitu wa Balungu. Katika bega lake Bosco alikuwa amebeba gogo kubwa, na huko katika mkono wake wa kushoto alikuwa amebeba mnyama mdogo ambaye huyo alikuwa amemnasa katika siku hiyo kama kitoweo. Alitoa chini gogo hilo na kisha akalisogeza kwenye kiota kile cha moto. Mara baada ya kufanya hivyo sasa alianza kuandaa nyama kwa ajili ya kupooza chango la njaa ambalo hili lilikuwa linamkereketa kwenye tumbo muda huu. Na kumbe wakati Bosco anafanya haya yote, Jeff hakuwa mbali kabisa katika maeneo yale.
Lakini hakuthubutu kabisa kujitokeza. Badala yake alikuwa anasubiria jamaa afanye kila kitu ambacho alikuwa anafanya, ndipo sasa amvamie na kisha amwambie dhumuni lake ambalo lilikuwa limemleta mahali pale. Lakini pia alikuwa amepania kukabiliana naye kwa nguvu zote kama tu ataonyesha kiburi cha kutotaka kutii wito wa kuelekea kunako ngome ya Malkia Sierra. Dakika kama 10 zilitosha Bosco kuandaa kila kitu, na sasa alianza kula nyama ya mnyama yule ambaye alikuwa amekuja naye. Basi pinde utamu wa nyama umemkorea Bosco, hatimaye Jeff ndio alikuwa anajitokeza. Cha ajabu ni kwamba Bosco hakuonyesha dalili yoyote ya kushtuka, badala yake alimtazama kwa sekunde kadhaa kupitia mwanga hafifu ambao unatokana na moto uliokuwa umeivisha nyama ile, na kisha alikuwa anaendelea tu na jambo lake. Abadani hakujali kabisa ujio wa Jeff ambaye huyo mwanzo alikuwa ni mpenzi wa Fatuma kabla yeye na Fatuma hawajawa wapenzi. Nimekuja kwa mara nyingine tena bro. Nimekaa nikafikiria sana nikajua na kwamba mimi ni mkosefu sana mbele yako. Sikujua kabisa kwamba wewe utakuwa ni mtu poa kiasi kama hiki, mtu ambaye huna makuu hata kidogo. Hivyo sasa nimekuja kukuomba msamaha na wala sijaja kukupokonya kipenzi cha moyo wako ambaye ni Fatuma. Lakini pia mbali na kuomba msamaha, vile vile niko mbele yako kama kibaraka. Na hivi sasa nimekuletea taarifa nyeti kabisa, na hii huenda usijue. Lakini kama unajua basi tambua kabisa kwamba Fatuma hawezi kuishi bila uwepo wako wewe. Na kama hujui basi jua wazi kabisa kwamba Fatuma mpenzi wako yuko katika hali mbaya sana. Anahitaji japo aione sura yako tu. Na akikuona tu nahisi ndio atapona ugonjwa wake wa ajabu ambao unamkabili kwa sasa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jeff kwa sauti ya chini kabisa, na huku alikuwa tayari kwa lolote ama tayari kwa chochote kutokea kwa mtu huyu ambaye alikuwa ameshajua fika kabisa kwamba akili zake hazikuwa sawa. Na wakati Jeff anangojea kitakachojiri kwa Bosco mara baada ya kumwasa maneno hayo, upande wa pili sasa kuna ngome ya Chifu Zuma. Hatimaye sasa Malkia Adama alionekana kutoka ndani ya nyumba ile. Ilikuwa ni mara baada ya nyimbo za muda mrefu ambazo mganga Bambidu alikuwa anazimba. Na sasa kiu kubwa ya wazee wa himaya hiyo sambamba na Chifu Zuma mwenyewe ilikuwa ni kutaka kuona miujiza itakayotokea mahali hapo juu ya malkia huyu ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu na marehemu Beatrice aliyewahi kuwa swaiba wa mtu wa Balungu miaka mingi iliyopita kabla ya kupoteza maisha kwa kupigwa risasi. Lakini licha kwamba alikuwa amezikwa, baadaye kaburi lake alikukutwa na ishara yoyote ambayo ilikuwa inaashiria kwamba kuna mtu alizikwa pale. Macho ya wazee wale sambamba na Chifu Zuma, kila mtu alikuwa anamtazama Malkia Adama na huku shauku yao ilikuwa ni kutaka kuona ni jambo gani ambalo litatokea pindi binti huyu atakapokanyaga ile dawa ambayo alikuwa ameweka mzee Bambidu, ambaye naye alikuwa anaonekana akiwa anaimba na huku anakuwa anarudi sanjali na kunyosha mkono wake kumuita kwa ishara. Basi akiwa ndani ya vazi la malkia, vazi la heshima kabisa ambalo lilikuwa ni ngozi ya moja kati ya mnyama adimu kuonekana katika ulimwengu, lilikuwa ni vazi lenye manyoya ya rangi tofauti tofauti ambalo alikuwa amevaa na kuyafunika matiti yake na sehemu zake za siri. Lilikuwa linamuonyesha alikuwa amependeza sana Adama. Alikuwa anavutia sana. Mzee Bambidu aliendelea tu kumuita na huku alikuwa anarudi nyuma. Hatimaye sasa aliingia ndani ya kijumba kile cha ramli. Hivyo hivyo nguvu ya ajabu nayo ilikuwa inaendelea kumvuta Adama kuingia ndani ya kibanda kile. Hatimaye sasa Adama alikanyaga dawa ile ya mtaalamu na pale pale binti huyu alianguka na kupoteza fahamu. Mtaalamu Bambidu aliangua kicheko kikubwa kweli kweli, wakati hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Chifu Zuma sambamba na wazee wa himaya hiyo ambao wao waliingiwa na hofu kubwa kweli kweli juu ya Malkia, wakihisi kabisa kwamba huenda mtaalamu Bambidu alikuwa ameamua kummaliza kabisa, ikiwa ni sababu ya kukerwa na ujuaji ambao alikuwa ameletewa mwanzo pindi tu alipowasili katika ngome hii. Kazi sasa imefika katika hatua nzuri. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakihitaji. Sasa basi umefika ule wasaa wa kwenda kuhitimisha kazi yenyewe. Mtaalamu alikuwa anazungumza vile mara baada ya kukatisha kicheko chake cha muda mrefu. Maneno hayo alikuwa anazungumza na huku alikuwa anamzunguka Malkia Adama pale chini ambapo alikuwa ameanguka pindi alipokanyaga tu hiyo dawa ambayo alikuwa ameweka. Bado mtaalamu alikuwa anaendelea kumwaga dawa nyingine mbalimbali na huku alikuwa ananena maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa. Na muda mfupi baadaye anga la ngome hilo likaanza kubadilika, giza lote likatoweka, nuru ikaanza kuangaza, na kila mtu ambaye anaishi ndani ya ngome hiyo Alishtuka kweli kweli kuwa na muujiza huo wa giza kutoweka na kisha nuru kuangaza. Baadhi ya mifugo ambayo tayari ilikuwa imeingia katika mabanda na mazizi yao haraka sana ikaanza kutoka, ikijua kabisa kwamba kulikuwa kumekucha. Chifu Zuma pamoja na wazee wa himaya hiyo, kila mtu alikuwa anapigwa na butwa, na huku mioyo yao ilikuwa na sadiki ya kwamba mtaalamu huyo alikuwa ni moto wa kuotea mbali, na kwa kuwa alikuwa ameweza kubadilisha usiku kwa mchana, basi ataweza hata kudadavua ukweli wa mambo juu ya siri nzito ambayo ilikuwa imejificha kuhusu maisha ya malkia huyu ambaye anaitwa Adama. Tukielekea sasa katika upande wa pili ndani ya msitu huu wa Balungu, bado msako kati ya Joshi na yule kiumbe ulikuwa unazidi kuendelea. Kwa kutumia mitambo maalum ambayo alikuwa amepachukua kiumbe yule, aliweza kumtafuta Joshi, na pindi alipomuona alimrushia makombora mfululizo. Lakini kijana Joshi alikuwa anayekwepa kwa utashi na umaridadi mkubwa mno, na huku kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anadandia kamba ndefu zilizotambaa kwenye miti mikubwa iliyomo katika msitu huo, na alikuwa anafanya hivyo ili kusudi kumvuta kiumbe yule kwa kumtego wake ili kusudi amalize kazi. Na hatimaye sasa kiumbe huyo alifika katika eneo husika. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu katika msimu huu wa tatu wa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix.